Mtoto wa umri wa miezi 2 ameibwa katika hospitali ya kaunti ya Garissa. Mamake mtoto huyo ambaye amepewa makao katika hospitali hiyo ameeleza kuwa watu fulani wamekuwa wakimtembelea kila siku wakitaka kuuziwa mtoto huyo. Na kama alivyobaini mwanahabari Hamza Yusuf, watu hao walimtaka mama huyo kuwauzia mtoto wake kwa shilingi 20,000. Swala ibuka hapa ni je, mtoto huyo aliibwa au mamake alimuuza?
Ni uchungu na kilio, uchungu wa kupoteza mtoto wa miezi 2. Shamsa Hassan ni mama aliye na akili pungwani, lakini licha ya upungufu huo alijaliwa na mtoto mmoja, malaika ambaye alimpa matumaini maishani. Lakini hapo jana usiku furaha yake ilikatizwa ghafla baada ya mtoto huyo kuibiwa. Alifungua kila lango la hospitali kuu ya Garissa akimtafuta mwanawe bila mafanikio. Shamsa hana makao rasmi na alisaidiwa na madaktari wa hospitali hii kwa kuwa hana pa kwenda. Kwa muda huo wote alisalia hapa katika eneo hili lililotengewa kina mama. Kwa kipindi cha wiki moja sasa, Shamsa anasema alipokea watu wasiowafahamu katika makao haya.
Ya kwanza amenikujia first time nikizaa mtoto, ndo ameniambia atanipatia 20K nimpatie mtoto wangu, nikamkataa. Tena amenikujia ingine amenipatia, nitakupatia 50 tena, nimefanyia 50.
Tulitembelea makao makuu ya polisi ambapo mshukiwa mmoja anazuiliwa kwa tuhuma za uwizi wa mtoto na kwa sasa anasaidia polisi katika uchunguzi. Ni hospitali ambao kwa muda sasa imekuwa ikikabiliwa na uhaba wa wauguzi.
The biggest challenges we have seen with the increased numbers is staffs. The number of staffs deployed per the departments have become not adequate. So actually they are overwhelmed.
Katika pitapita zetu tuliweza kunasa picha za kipekee ndani ya hospitali hii ambako kina mama wamelazimika kupigania kila daktari wanayemtia machoni ili awahudumie. Cha msingi ni kwamba hospitali ya Garissa haina sehemu spesheli au za dharura, na mara nyingi wagonjwa husafirishwa hadi Nairobi kwa matibabu zaidi. Kuibwa kwa mtoto huyo kuliwacha wengi vinywa wazi, kwani si jambo la kawaida katika eneo hili. Kwa sasa wenyeji wametakiwa kuwa waangalifu na kuripoti visa vya uhalifu. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika kaunti ya Garissa.